Timu ya Simba Sport Club baada ya kufanya usajili wa mchezaji Elie Mpanzu ambaye atasajiliwa rasmi na timu ya Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili kwa kuitumikia timu ya Simba Sport Club kwa miaka mitatu tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024, baada ya tu ya TFF kufungua dirisha hilo dogo la usajili, Simba itakamilisha usajili wa Elie Mpanzu rasmi ndani ya timu ya Simba Sport Club. Sasa uongozi wa timu ya Simba Sport Club umeanza mazungumzo na Sporting Lagos FC ya Nigeria ili kupata saini ya winga fundi kabisa ndani ya kikosi hicho hapo, na huyo hapa sio mwingine bali ni Jonathan Aluku. Jonathan Aluku mwenye miaka 21 anaichezea timu ya FC Heartland kwa mkopo hivi sasa. Inaelezwa kwamba timu ya Simba Sport Club wanajaribu kumshawishi ili ajiunge nao katika dirisha dogo la usajili la mwezi Disemba mwaka wa 2024. Simba wanamtazamia Aluku kama mbadala wa Philippe Kinzumbi ambaye Simba wameanza kuifanya mazungumzo naye, ila kunaonekana kwamba kuna ugumu wa kumpata Philippe Kinzumbi, mchezaji huyo raia wa nchini Kongo. Hivyo basi timu ya Simba Sport Club imeamua kwa sasa hivi hapa kuhamisha nguvu zake kwa mchezaji Aluku ambaye anacheza kwa mkopo katika timu ya FC Heartland kwa hivi sasa. Hivyo basi tutarajia kwamba kati madili hapa mawili kati ya Philippe Kinzumbi na Aluku, Jonathan Aluku, mmojawapo anaweza kaja kajiunga na timu ya Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili. Hii imeonekana kuna haja katika eneo la ushambuliaji zaidi kutokana na kwamba katika timu ya Simba Sport Club kuna wachezaji mapema kabisa wanaweza kuonyesha udhaifu wao, na hapa si wengine bali ni wachezaji kama vile Joshua Mutale ambaye mpaka sasa hivi hapa hivi anaonekana kwamba ni machachari mguuni, lakini katika eneo la umaliziaji na kufanya vitu vya muhimu katika eneo la mwisho, ukiangalia zaidi utajua kuona kwamba vile ukilinganisha maneno ya kocha wa Fadlu Davids ambaye alisema kwamba wachezaji wa Simba Sport Club wana ukomavu wa akili, ni kweli kabisa wana ukomavu wa akili, kwa sababu Joshua Mutale anafanya mambo mengi mguuni, lakini mwishoni anafanya vitu vya kitoto kabisa. Lakini ukiachilia mbali nilipo ni kuhusiana na Kibu Denis Kibudenga ambaye pia na yeye pia huyu Mnorway kama anavyojiita, pia naye pia katika eneo la mwishoni kabisa ana umakini wowote ule, anapiga mashuti ya kitoto, anafanya maamuzi ya kitoto ambayo muda mwingine inahitajika pasi. Kuna sehemu zingine za kufanya maamuzi ambayo ni mazuri zaidi, lakini unashindwa kufanya maamuzi kama yapo hivyo. Muda mwingine kwa sababu tu kutafuta namba katika kikosi cha timu ya Simba Sport Club, lakini inakuja kuigharimu timu ya Simba Sport Club kupata matokeo. Hivyo basi kama timu ya Simba Sport Club, cha kwanza kabisa inatakiwa iache uchoyo na icheze kama timu ili ifanikishe mambo yake. La sivyo hawa wachezaji ndio wataja hapa hivi, kuna uwezekano kabisa kuja kutimuliwa na timu ya Simba Sport Club katika dirisha dogo au dirisha kubwa la usajili. Kama ni mara ya kwanza kufika channel yangu, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa maoni yako kuhusiana na Simba Sport Club na usajili wake ambao unakuwa unaufanya.